Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba hivi unaweza kuamini baba mzazi anaweza kumbaka na kumlawiti mwanaye mwenye umri wa miaka 11 katika tukio lililotokea mwaka wa 2019. Unaweza kufikiri unaota, lakini anakwambia mkazi wa Mpechi katika wilaya ya Njombe alikuwa akilala na bintiye ya chini katika godoro akimfanyia vitendo hivyo, huku watoto wengine watatu wakilala kitandani. Baba huyo alikuwa akilala chumba kimoja na watoto wake wanne baada ya kumfukuza mkewe alikuwa akilala jikoni. Mshtakiwa huyo ambaye kwa sababu za maadili pamoja na sheria zinazotaka mwathirika asitambuliwe kwa namna yoyote, tunahifadhi jina lake, anatumikia kifungo cha maisha jela na anatakiwa kumlipa mtoto wake fidia shilingi milioni 10. Hii ni baada ya rufaa anakwambia iliyoitaka mahakama ya rufani kutupilia mbali jopo la majaji watatu Rehema Mkuye, Dr. Paul Kimwelo pamoja na Paul Ngwembe, anakwambia walioketi katika mji wa Iringa Disemba 11, 2023 na hukumu yake kusomwa Jumanne ya Februari 6 mwaka wa 2024. Awali alikuwa ameshtakiwa na makosa manne, mawili ya kumbaka mwanaye huyo wa kumzaa na mawili ya kumlawiti. Kesi hiyo anakwambia ikasikilizwa katika mahakama ya wilaya ya Njombe iliyomtia hatiani kwa makosa yote manne. Anakwambia ikamhukumu kifungo cha miaka 30 kwa kila kosa, kwa makosa mawili ya kufanya mapenzi na mtoto wa kumzaa na kifungo viwili vya maisha kwa makosa mawili ya kumlawiti. Pia nakwambia mahakama hiyo ikamwamuru pia kulipa fidia shilingi milioni 10. Anakwambia hakuridhika, akakata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania iliyoketi Iringa chini ya Jaji Firmin Matogolo, ambayo hata hivyo ilitupwa Disemba 7, 2022, ndipo akakata rufaa katika mahakama ya rufaa ambayo nayo ilitupa na kubariki adhabu hiyo pamoja na fidia. Inadaiwa na upande wa mashtaka kuwa katika siku na mwezi usiojulikana mwaka 2019 katika eneo la Mpechi katika wilaya ya Njombe, anakwambia mrufani alimbaka mtoto wake wa kumzaa na pia kumlawiti, makosa ambayo alijaribu kuyakana bila mafanikio. Wanakuambia ushahidi wa mtoto ulivyomaliza. Wanasema mama mzazi wa mtoto ambaye naye tunamhifadhi jina lake ili kutomtambulisha mwathirika kwenye jamii, amesema kwamba asubuhi moja alimuona mwanaye akitembea mwendo usio wa kawaida na kushuku kuwa kuna jambo ambalo haliko sawa, lakini alipomuuliza mtoto alijibu alianguka kwa bahati mbaya kutoka kwenye kochi wakati akiwa usingizini. Alipozidi kumchunguza, anakwambia mdogo wake wa kiume mwenye umri wa miaka 9 alimweleza mama yake kuwa dada yake huwa analala kwenye godoro chini. Akafichua kuwa yeye na mdogo wake wengine wawili walikuwa wakilala kitandani, na aliposikia hayo mama akaamua kutoa taarifa hizo za shaka kwa mashemeji zake kanisani pamoja na ustawi wa jamii, lakini hakukubalika. Baada yake baba huyo akamripoti mkewe polisi Njombe kwenye dawati la jinsia akimtuhumu kuwa mkewe alimpiga mtoto wao huyo. Hali hiyo ilisababisha mkewe akamatwe na polisi, lakini aliachiliwa kwa dhamana. Ushahidi wa mwathirika anakwambia ulitolewa katika mahakama ya wilaya ya Njombe unaoeleza hatua kwa hatua namna alivyokuwa akilala pamoja na baba yake kwenye godoro na kumbaka na kumlawiti pia. Mwathirika alisema mara zote alitakiwa asipige kelele kwa ahadi angemnunulia zawadi. Mwathirika huyo alieleza mahakamani hapo kuwa baba yake alikuwa akimbaka na kumlawiti mara kwa mara na alifanya hivyo zaidi ya mara 7 na mara zote alikuwa akifanya hayo wadogo zake watatu wakiwa wamelala kitandani na mama yao amelala jikoni. Katika kwambia ushahidi huo, mtoto mwingine alisimulia namna walivyokuwa wanalala na wadogo zake kitandani wakati baba na mwathirika wakilala kwenye godoro chini katika chumba hicho. Anakwambia ni kutokana na ushahidi huo mzito, mahakama ya wilaya ya Njombe ilimtia hatiani kwa makosa 4 ya ubakaji na ulawiti, anakwambia aliyokuwa ameshtakiwa nayo na kumtuhumu kifungo cha maisha. Akakata rufaa lakini ikatupwa.